Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kama wa kawaida tu sio kaka. Sema gani yule wa kawaida ila ana mvuto.
Mbona afiki?
Kwa hiyo ndo hivyo bwana dokta. Kwa hiyo hivi vitu kuna muda.
Hey, good evening gentlemen.
Habari yako sasa?
Nzuri, za kwako? May I sit here?
Yeah, karibu.
Thank you. Nimeitikia wito wapenzi.
No, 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 please, please, please. No, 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 please, no.
Be a gentleman basi. Ndio, nimesikiza wito.
Okay. Sasha.
Desmond.
Nadhani huku expect kumkuta Robin hapa. Na mimi nimewaita ili tuweze kuongea hii sintofahamu iliyokuwepo. Nadhani kilichotokea kinafahamika, na Sasha wewe ni mtu ambaye unakijua vizuri, lakini kubwa na la msingi ni kwamba sisi wahusika wenyewe kwa hilo tukio tumeyamaliza. Tumeyamaliza kwa namna gani? Kama wanaume tunaojielewa, kama wanaume ambao tuko katika ndoa zetu, kama binadamu, tusingependa hili swala liendelee, kwa sababu kuna chuki, visa vinavyoendelea bila ya sababu. Na hata kuhusu ile video wote mimi naijua, Robin anaifahamu, ameiona. Hivyo please, tusingependa kuona inasambaa wakati sisi wahusika ambao tumeguswa katika namna moja ama nyingine na tukio hili tumekubaliana na tumeona tuyamalize ili maisha mengine yaendelee. Si unanielewa Sasha?
Nakuelewa Desmond.
Kwa hiyo lengo kubwa la kukuita hapa ni kwamba kukuthibitishia kwamba mimi na Robin hatuna matatizo tena. Despite of what happened, lakini sisi tumeyamaliza kiume, na tungependa kwamba wewe, kwa sababu ndo kumekuwa na vitisho za videos na nini, tungependa ili swala liishe kuanzia sasa kiustaarabu.
Ready? Helicopter.
Sio tu.
J. Wo pa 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 pa.
Jamani, sinaongea na wewe sasa.
Nini?
Nenda kliniki wewe.
Ah. Leo ni tarehe
Kwani leo tarehe ngapi?
hiyo, eh?
Tangu jana nakwambia kabisa kesho naenda kliniki.
Okay, basi sawa. Haina shida. Ila naamini uzito wake utakuwa umeongezeka.
Mbona kalivyo kazito eh?
Nani?
Hey.
Anakula sasa hivi.
Baby.
Lakini Brenda, mimi naomba bwana, ukirudi uje tufanye kidogo. Kidogo tu.
Hii hapa, hii hapa. Hii hapa, hii hapa baby. Hivi wewe
Endesha kwa huku, endesha kwa huku. Endesha kwa hivi.
usifaa unisikilize.
Sema baba. Ehe, nenda kwa hivi. Peleka hivi. Peleka didi helikopta yako. Ta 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 hivi. Hivi. Sawa.
Alafu urudi tena huku. Bwana, we nenda peleke mtoto, ukirudi tunakuja tunakaa tunafanya burudani, kwa sababu tangu mtoto amepotea humu ndani kumekuwa hakukaliki.
Nishu.
Mama pole. Ndege yako iko wapi? Helikopta yako iko wapi? Ile pale. Irudishe kwa huku. Sawa? Njoo tuondoke zetu. Utaenda na mama kliniki eh? Sawa je? Utaenda na mama kliniki. Shika hii. Tumeelewana?
Tumeelewana nani?
Uje unifurahishe bwana.
Na nani?
Huku ndani kutakuwa
Yaani ulivyokuwa, yaani kwa akili zako ulivyokuwa sijui nini yani.
Kwa hiyo ndio maana hata I was willing to offer you my drink
Yeah, I'm enjoying.
ili tu kuonyesha kwamba tuko pamoja na hatukuitana hapa kwa ajili ya ugomvi au labda kubishana au nini. Ni kuliweka sawa hili jambo. Si ndio Bwana Robin?
Wewe na mke wako Susan mmeamaliza. Wewe na Dr. Robin mmeamaliza. Dr. Robin na mke wako mmeamaliza.
Si ndo kama ambavyo tunasema kwamba sisi tumekaa sawa, na sisi wenyewe ndo wahusika wakubwa, sawa. Sisi tumekaa kiume, tumeongea, tumeamaliza haya mambo yasiende. Sasa kuna haja gani tena ya kuanza kuweka watu wengine? Ukiweka watu wengine wanaleta matatizo.
Hamna shida. Kwa hiyo ni kwamba mmeamaliza nyinyi, lakini kwa Vivian ni bado.
Sasha, kwani unakuwa una shida?
Sasa mimi Desmond, mimi nataka niliweke hili swala wazi.
Si tumeshalimaliza hapa.
Hapana, mmemaliza nyinyi, ila kwa Vivian hili swala bado. Sasa ngoja nimpigie ili tuweze kumaliza. Relax.
Lala.
Davivi,
Sasa.
nimekumisi, uko wapi?
Sehemu hapa nimekaa napiga mbili tatu, lakini nadhani nitatoka muda si mrefu huko.
Niko sehemu nataka nikuite uje hapa kwa sababu kuna kichangamoto fulani hivi.
Aha. Ehe.
Nataka tuisawazishe. Ila kwa sababu upo huko, mimi nitakufuata wewe ili mambo yasiwe mengi.
Kwa hiyo
Au unasemaje?
lazima uwahi, najua umeshanimisi.
Wewe nimekumisi hatari hatari.
Basi poa, nakusubiri sasa.
Haya, baadaye.
Ah, poa.
Bye.
Ah, asante.
Hiyo yote ya nini? Sasha, kwani una matatizo gani?
Mimi sina matatizo. Guys, naomba next time mkiniita muwe mmejipanga. Please, msinipotezee muda kama hivi.
Sasha, wewe Sasha. Robin, mimi naomba uniachie Sasha, mimi nitadili naye. Na nitahakikisha katika kila njia zangu ile video inapotea na hawezi kuituma. Kwa sababu chochote anachokifanya hiyo ni against sheria za nchi na sheria za mitandao. Kwa mimi nikupromise kitu kimoja, hawezi kuisambaza tena ile video. Wewe ishi kwa amani bwana. Sawa mzee?
Yaani unachowaza hicho tu. Yaani unawaza hayo mambo tu. Na ndio maana siku ile ukafanya mpaka mtoto wangu anapotea kisa kuongea na mawala zako tu yani.
wala kwani alikuwa mchepuko pale, alikuwa anaongea na kijana yule wa kuosha anayeosha gari yangu.
Kumbe ulikuwa unaongea na nani pale? Okay, sasa ataosha na trekta sasa sikiliza. Kwa sababu uliniboa, yani ukanikera, yani umenivuruga. One more. Miezi miwili. Pite!
Brenda, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Utakuwa mgeni wangu, sio kwangu wewe.
Hivi unajua
Pite, twende bwana, unanichelewesha.
nitakuwa kama zezeta sasa, maana akili itakuwa ichangamki Brenda.
Wala unavyosafirigi unaachaga mimi miezi mingapi? Si unakaa mwaka mzima umesafiri hapa, mbona nimekuvumilia wewe, kunivumilia unashindwa vipi sasa?
Sasa vumilia, mimi navumilia kwa sababu ya kazi.
Vumilia. Na mimi mwenyewe navumilia kwa sababu na stress, siko kwenye mudi. Twende mwanangu.
Nenda mama, nenda.
Baby, changamka.
Nenda.
Changamka.
Je, nenda utanikuta mama.
Bye.
Sawa?
Tangulia. Unielewa? Yeah.
Unakuja nani?
No, nimeshakwambia. Siwezi. Wewe, mbona Robert umesafiri? Umekaa miaka mingapi nje? Si umeenda kusoma wewe? Umekaa muda gani? Mbona mimi nimevumilia? Nimekwambia miezi, kwa sababu hata hiyo mudi sina, Sisikii chochote kwa sababu mawazo ya mwanangu bado, kwa sababu sio kwa nitia wendazimu ule mimi siku ile mpaka nitaka kuvua nguo. Kisa uko unaongea na kidemu chako mpaka mtoto wangu anajua.
Kwa hiyo unipendi tena.
Kupenda nakupenda kama mwanangu, lakini mudi ya kufanya mambo sina, Robert, sina kabisa.
Mudi anasumbua kwenye nyumba hii. Sasa nitamleta Hamisi sasa. Simu yangu nimeweka. Yes, hello. Vipi? Basi una sikutaka kusema shetani. Malaika hivyo hivyo, maana wewe unawapenda kweli malaika. Basi malaika wetu mmoja. Na wewe ulikuwa unataka kupiga? Sasa kwanza ulikuwa unataka kusema nini? Sasa nisikilize. Nisikilize, usipumzike. Njoo upumzike huku. Njoo upumzike hapa nyumbani. Hayupo. Kaenda kliniki kampeleka mtoto. Mimi najua kliniki zao hawa wakienda kuanzia asubuhi anarudi hapa saa 12. Akiwahi sana saa 10, lakini 12 ndo anarudi hapa. Sasa masaa mangapi? Masaa 8 si yanatutosha. Yes. Yeah. Njoo bwana. Joda. Njoo. Njoo baby. Thank you. Yes. Yeah. Leo. Vivi amekuwa akinidharau sana. Sema mzee Robert umezeeka, sijui. Mimi nimezeeka. Mimi. Sasa leo nampakia. Leo naweka kitu hiki hapa. Kilemba. Leo namwekea lemba. Wenyewe wanaita Congo dust au mundende. Sasa leo atajua kama mzee wa Dar es Salaam shughuli ipo.
Mungu akachelewa. Mama bure. Jamani.
Ay. Yeah. Mwenda wazimu leo nimemwambia, oh bwana, tufanye huo utaratibu, si unajua ni huu ni mwezi wa 4 sasa hivi ananinyima. Eti kaniongezea miezi miwili.
Kwa ndo unamkomesha.
Mimi. Sasa kumbe je, mimi miezi minne naweza kukaa mimi na
Nini bwana? Wewe. Hivi matatizo gani?
sina matatizo. Hivyo hivyo tutaokota baadaye bwana.
Vipi sasa? Utakuja kunidondosha sasa, taumia mwenzio, alafu utashindwa kufanya.
Kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru.
Subiri basi nyanyuka. Jamani. Bwana msubiri kwanza.
Chumbani nini? Hamna mtu.
Chumbani nini bwana, tuende chumbani bwana, tunajiachia vizuri.
Hapa kuna mastaili mengi tu. Popote.
Niachie. Hey! Hey! Mzee wa Dar es Salaam. Nyumba yako hii mama.
Yangu na wewe bana.
Yaani za kiwenda wazimu kabisa. Eti ananipa mimi miezi 4. Alafu kaniongezea miwili leo. Hivi ananijua vizuri mimi? Eh? Nina vitu vikali kuliko yeye. Mimi ndo mzee wa Dar es Salaam bwana. Ah, hizi zabu zenu nayo nazidi kuvaa zabu nyingi baby. Ya, shika. Weko. Hivi vitu. Nataka nishindanishe kanda ya Ziwa. Tabora na wapi? Na Mwanza, Bukoba, sijui Shinyanga. Si tufanye mambo yetu tumalize. Ila anajua hapa kurudi saa 12.
Nini bwana?
Nini sasa? Eh? Ah!
Najua umenimisi. Unaona?
Unajua kifuatacho nini? Eh?
Naumia.
Dada, tumerudi.
Unajua yani wakati sijatoka nilikuwa nimesahau kama Beka alinipigia jana, leo hatakuwepo. So nilifika nje nikakumbuka, nimezeeka mdogo wangu. Uzee nao. Sasa nenda na kutuma, nenda supermarket. Kamchukulie huyu yogurt. Nini? Si unajua ile supermarket ambayo iko kule na ile kubwa kule?
Ah, okay, kule tunakwenda siku zote.
Yes, kwa sababu hivi mimi supermarket vyote hamna. Nataka uchukue vitu vyote vya mtoto, sijui yogurt, sijui nini, sijui nini. Yes, hela niliyokupa jana sipo, bado ipo.
Ya, ipo.
Imebaki shilingi ngapi?
Itatosha.
Itatosha? Okay, haya.
Ah,
Sawa baby. Sawa.
naomba niende na je.
Sawa. Utaweza kumwangalia?
Acha nisubirie.
Kweli?
Kweli. Baby.
Sawa baby.
Hey.
Nenda huko, nenda huko. Kimbia. Kimbia. Begi yako usisahau. Mama, bye. Bye baby. Bye. Ah. Okay. Did that. Sasa, all right. Just deal done. Deal done. Sasa leo blaza ndo utaelewa namaanisha nini. Kazi si ishaisha, eh? Okay. Bora nifunge kabisa. Sitaki vurugu, sitaki. Mbona hajaondoka? Bite! Hajaondoka? All right. Wait. Okay. Deal done. Wait.
Wewe kumbe mmeweka na matego, mmeweka na matego, mmeweka tego kwa ajili yangu Vivian.
Nani kapata kubwana
Sasa kwa nini?
bwana mnyanyuka.
Mungu wangu.
Za mwizi ni 40. Sasa ya leo sio 40, hii ni ya 100.
Eh.
Sasa kama nyinyi ni sitaki kelele guys, sitaki kelele. Mtanijazia watu. Nasema sitaki kelele, mtanijazia watu. No, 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 no. Tena.
Brenda.
Hey. Sasa mama, ile EST uliokuwa unaitaka mnaitumia siku zote. Sasa naona leo ndio mnailipa sasa. Okay.
Jamani naumia.
Sitaki kelele. Vinginevyo nachoma mtu kisu.
Basi basi.
Nasema hivi, sihitaji kelele. Okay, sasa mshahara wa dhambi ni mauti.
Basi basi basi.
Na kile ulichokuwa unakipanga leo ndio umekifanya.
Yomba. Yomba. Yomba.
Toa uso wako.
Yomba njoo. Yomba njoo haraka nyumbani.
Toa.
Yomba, Yomba. Yomba.
Hello? Wenye nyumba? Wenyewe? Hey. Someone inside?
Robert, yani leo mara wewe unapiga simu, mara sio kitu gani? Ndio nakwambia hivi, leo au zako
Brenda? Brenda?
na kama nini leo unachinja mtu, yani leo unaharibu, leo unaharibu. Uone sasa kama utatoka humu ndani salama, mpango.
Sina thamani kiasi hichi kweli, nimefikia hatua hiyo.
Yomba, badala ya kusaidia unaniua kaka.
Robert, naumia jamani.
Najua Vivian, vumilia. Tego si umeliweka mwenyewe hili.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.